Na naamini kabisa mnayo kwenye hivi vipeperushi ambavyo mmepewa. Hiki ni kipindi muhimu sana kwa ajili ya kanisa. Tena ni cha muhimu kuliko unavyoweza kufikiria, kwa sababu ni kipindi ambacho Mungu anakusudia kufanya yale aliyokusudia. Ni kipindi ambacho Mungu anataka kuwagusa na kuwashika mkono wale ambao wamekusudia kufanya hivyo. Kwa hiyo hakuna hata mtu mmoja aliyoko mahali hapa bahati mbaya. Kuna sababu za kimungu za mtu kuwepo mahali hapa. Fungua Luka mlango wa 5. Injili ya Luka mlango wa 5 ambayo iko kwenye flyer zenu. Nasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11. Maneno ya Mungu yanasema hivi: ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genezareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi, akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simon, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washarika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo, waliokuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyombo wakamfuata. Wakaacha vyombo wakamfuata. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nitazungumza kwenye kichwa ambacho kinasema Yesu anakuita umtumikie. Yesu anakuita umtumikie. Sio jambo rahisi wakati wewe umefanya kazi muda mrefu. Jaribu kutafakari. Umefanya kazi usiku mzima. Umefanya kazi usiku mzima wa kuvua samaki na usipate kitu chochote. Na umefika mahali umechoka, imefika ni asubuhi, na hiyo asubuhi unasafisha nyavu Ili uende ukapumzike. Anakuja mtu anakuambia, kwanza anaingia kwenye chombo chako, alafu jambo la pili anakuambia kipeleke hiki chombo mahali fulani, alafu unafikisha kile chombo pale, hahangaiki na wewe tena, anahangaika na watu wengine, anawafundisha watu wengine. Wewe bado unavumilia mpaka anapomaliza anakuambia wewe ambaye umekuwa ukivua samaki usiku mzima, anakuambia sasa uweke nyavu zako kilindini kwa ajili ya kuvua. Kazi ambayo umeifanya usiku mzima, kazi ambayo umefanya usiku mzima na ukupata kitu, anakuambia tena uifanye kazi hiyo, uweke kilindini. Mambo ambayo tunajifunza, kuna mambo ya msingi sana ambayo Yesu ameyafanya akiwa pamoja na Simoni. Na haya Roho Mtakatifu anataka mimi na wewe tujifunze jioni ya leo. Inawezekana umeweza kuzunguka kila mahali unafanya uinjilisti. Maandiko yanasema njia iendayo uzimani ni nyembamba sana na wala haivutii, imesonga sana, lakini njia iendayo upotevuni ni nzuri mno, ni pana, ina furaha, inafurahisha mwili huu ambao unakwenda ardhini. Anasema kuna uvumilivu ambao Simoni Petro aliuonyesha. Kuna utii ambao Simoni Petro aliuonyesha. Inawezekana umefanya kazi sana, umefanya kazi sana katika kanisa. Mtazamo wako pengine ulikuwa unataka uone labda watu wanajaa wanamiminika, lakini hauoni watu wakijaa na kumiminika. Maana Petro alivua samaki usiku mzima mpaka asubuhi hakuwa amepata kitu. Maandiko yanasema amefanya kazi usiku mzima hakupata kitu, amekata tamaa, amekuwa disappointed. Lakini bado katika hali ya kukata tamaa anajua na Yesu, anaambiwa Yesu kwanza anaingia kwenye chombo chake, alafu anamwambia peleka chombo mbele. Mimi sijui mtu amefanya kazi au amefanya jambo lolote la Mungu kwa kiasi gani mpaka amefika mahali anakata tamaa. Imagine wewe umetoka kazini, umefanya kazi schedule masaa 12, alafu umetoka unafika mahali yani uko kwenye parking lot, mtu anatokea anakuambia bwana, hebu twende mahali fulani. Jaribu kuingiza hiyo katika nafsi yako uone inaweki vipi. Jibu gani unaweza ukampa yule mtu? Lakini maandiko yanasema Petro alikubali. Na mara nyingi sana huwa tunakubali kama kitu kinatunufaisha sisi. Lakini alimchukua akampeleka mpaka mbali, akageuka akaanza kufundisha wale watu. Ninajiuliza Peter alikuwa anafanya nini wakati ule? Kwa sababu yeye amempeleka, halafu hahangaiki na yeye tena, bali anahangaika na watu wengine. Kuna clip moja niliangalia, kijana mmoja alikuwa amesimama, ni muda kidogo, alikuwa amesimama kwenye mlango wa store, wa grocery store. Akawa anakuja dada mmoja, akafika akamfungulia mlango. Alipomfungulia yule dada anaendelea kuongea na simu, akapitiliza anaenda. Sasa yule jamaa kumbe alikuwa anasubiri aambiwe asante, hakuambiwa thank you. Akaamua akamkimbilia yule dada, akamshika, akamrudisha nje, afu akafunga mlango akamwambia fungua mwenyewe. Kwa sababu kila kitu ambacho wanadamu tunafanya, tunafanya tukitegemea kupata kitu. Lakini Petro alifanya asiangalie kwamba anafanya kwa ajili yake. Matokeo yake yule ambaye alimfanyia aligeuka akaanza kufundisha watu wengine. Katika uvumilivu Ambao Petro amekuwa nao anavumilia katika mazingira ambayo Petro alikuwa nayo wakati ule, amechoka, amekuwa disappointed. Na mimi sijui, yamkini mtu katika kufanya kazi ya Mungu amefika mahali amechoka, amekuwa disappointed katika mazingira magumu, lakini bado anakuja tena anaambiwa sasa. Maana Yesu alimgeukia Petro akamwambia, rusha nyavu zako kwenye kilindi. Kawaida ya samaki kwa watu wavuvi wanajua kwamba hawapatikani kwenye kilindi cha maji, wanapatikana sehemu za juu juu. Ukienda ndani kwenye kilindi cha maji samaki hawapatikani. Lakini hapo ndipo Yesu anamwambia Simoni, rusha nyavu zako mahali hapo kwenye kilindi cha maji. Sasa wewe umefanya kazi katika mazingira, maeneo ambayo kawaida samaki wanapatikana. Kawaida uvuvi wako na uzoefu ulionao, samaki wanapatikana maeneo hayo. Lakini cha ajabu ni kwamba anakuja mtu ambaye kwanza amekuambia upeleke nyavu zako sehemu ya kilindi ambapo wewe una experience kwamba huwezi kupata kitu mahali hapo. Na hili ndilo jambo lilimfanya Peter akadoubt, akasita. Akasema, nimefanya kazi usiku mzima lakini sikupata kitu chochote. Lakini kwa sababu ya utii, akasema kwa sababu ya neno lako nitafanya. Maandiko yanasema aliingiza nyavu zake kwenye kilindi cha maji. Anazungumza nini na sisi Roho Mtakatifu? Anataka mimi na wewe tutoke kwenye comfort zone. Kwa sababu tuko kwenye comfort zone. Mara nyingi watu wanahangaika kwenye makanisa, wanahangaika kuchukua watu kutoka makanisani wanaleta makanisani. Lakini kuna watu wako mitaani, kuna watu wako kwenye mabaa ya pombe, kuna watu wako kwenye madaraja, kuna watu wako maeneo wanafanya ukahaba. Hao ndio wanaotakiwa waletwe kwa Yesu, na hawa wako vilindini.
Amen.
Mahali ambapo hapatii moyo, hapavuti mtu, mahali ambapo hatuna experience. Maana makanisa leo yanataka mtu atoke kanisa hili aje kanisa hili, atoke mahali hapa aende mahali hapa. Wamesahau watu walioko vilindini. Na Yesu anamwambia Petro, samaki ambao unataka, rusha nyavu zako kwenye kilindi cha maji. Rusha nyavu zako kwenye kilindi cha maji, ambapo unajua kabisa si rahisi kukamata samaki. Hapo si rahisi. Lakini maandiko yanasema kuna tumaini katika Kristo Yesu tunapotii. Kuna tumaini katika Kristo Yesu tunapovumilia. Kuna tumaini katika Kristo Yesu tunapochukua hatua. Kuna matumaini kwa sababu Peter alitii sauti ya Kristo. Haikujalisha alikuwa ana doubt kiasi gani, lakini aliamua kutii sauti ya Yesu. Na si hapo tu, baada ya kutii aliamua kuchukua hatua. Mara ngapi tunazungumza maneno lakini hatuchukui hatua? Nakutana na watu chungu mzima wanasema, mchungaji, mchungaji, niombee na kuja kanisani. Tunaomba, hawa watu wanapita kwenye yale mambo, wanaacha kuja kanisani. Najua kuna vita na shetani. Na niseme ukweli, katika kiwango ambacho nimepita na nimefika, siwezi kufanya kitu chochote kumpendezesha mwanadamu. Nitazungumza kweli ili watu wapone nafsi pamoja na miili yao.
Amen.
Sitafanya kitu kwa kusudi la kupaka mafuta. Sihitaji popularity, sihitaji kusifiwa, ila ninahitaji watu waende mbinguni.
Amen.
Hilo ndilo kusudi katika yote. Haisaidii jambo lolote, haisaidii watu wakajaa kanisani wakakosa mahali pa kukaa, lakini wanakwenda motoni. Hainisaidii. Adhabu yake kwangu ni kubwa. Lakini Peter tunayemzungumza alikuwa ni mtu mwenye uvumilivu.
Alikuwa ni mtu mwenye utii na alichukua hatua. Na baada ya kuchukua, maandiko yanasema walipata samaki wengi sana kiasi kwamba hata nyavu zao zikaanza kukatika.
Amen.
Hebu angalia jinsi ambavyo hawa watu walivyo generous, walivyokuwa watu wazuri. Kwa sababu baada ya kuona nyavu zao zinakatika, wakawanyoshea mikono rafiki zao ambao wako upande wa pili. Wanashirikiana nao baraka ambazo wamezipokea. Wanasema njooni, njooni tushirikiane baraka. Kwa hiyo wakashirikiana baraka. Hawakutaka kuwa binafsi, hawakutaka ubinafsi, walipenda kuwashirikisha na wengine. Na walipoweza kuwashirikisha, Peter akapata kwenye ufahamu, akaingia kwenye ufahamu, akatambua kwamba kusita kwake, kitendo chake cha kudoubt kilikuwa ni dhambi, kwa sababu alikuwa amemuunderestimate Bwana Yesu alipomwambia weka nyavu zako mahali pale. Na mara ngapi jamani tunaweza tukazungumza vitu vya namna hiyo? Fanya kitu fulani, mtu anasema hii tushafanya bwana, hii haiwezekani. Tunachukua experience tulionayo, inatuzuia, inakuwa ni excuse, inakuwa ni sababu ya kutufanya tusichukue hatua. Mtu anasema nilishafanya hiki, kwa nini nifanye tena? Lakini Peter alisema kwa neno lako Bwana mimi nitafanya.
Amen.
Seme ndugu yangu, tuko mahali hapa, nikwambie ndugu yangu, haijalishi tuko wangapi, watu wengi wanaweza wakaja na excuse, lakini niwaambie ndugu zangu wapendwa kabisa, hakuna mtu anayejua siku wala saa ambayo mwana wa Adamu atashuka. Lakini ninasema jioni ya leo kwamba katika siku zote 365 kuna siku moja Kristo atashuka. Na ninasema katika masaa 24 ambayo tunahesabu, kuna lisali moja Yesu atashuka. Na ninasema katika dakika 60 tulizo nazo, kuna dakika moja Yesu atashuka. Na katika sekunde 60 tulizo nazo, katika kila dakika kuna sekunde moja ambayo Biblia inasema kufumba na kufumbua, Yesu atashuka na mawingu. Na maandiko yako wazi, yako wazi kabisa, yanasema kama ilivyokuwa kipindi cha Noa, watu walikuwa wanakula na kunywa, watu waliipenda dunia sana, watu walipenda maisha yao sana, watu walipenda miili yao sana, hata wakazisahau nafsi zao, wakasahau roho zao. Waliipenda dunia mno, na dunia inawapeleka watu kubaya. Waipendayo dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yao. Dunia inauvuta umwili kuingia ardhini, kwa sababu ndio mpango wake. Hebu angalia anapozungumza Peter baada ya kutambua kwamba oh, huyu Bwana, maana akabadilisha na jina, badala ya kumwambia sasa, kumwambia master, kumwambia Bwana, sasa akamuita Lord. Sasa anamwambia, badala ya kumwambia mwalimu, anamuita Bwana. Ananyenyekea kwenye miguu, ananyenyekea mbele za Yesu, anamwambia ondoka kwangu. Ilikuwa ni culture ya Wayahudi wakati huo kwamba mtu anapogundua kwamba yeye yuko kwenye dhambi, anaogopa ile divine power, anamwambia Mungu, yani kaa mbali na mimi kwa sababu nitakuwa consumed, nitaangamia kwa sababu mimi ni mwenye dhambi. Dhambi ya Peter iko wapi? Dhambi ya Peter iko kwenye kusita, wakati ameambiwa weka nyavu mahali fulani. Lakini Mungu mwaminifu mwenye upendo, Mungu ambaye anatupenda sana, hakuwa mgumu. Akamwambia Peter, usihofu, uwe jasiri. Akamwambia ninakubadilisha sasa, wala hutavua tena samaki, bali utavua watu. Na uvuvi wa watu Ni kwenye vilindi, sio kwenye sehemu ambazo ni rahisi, sio sehemu ambazo zinavutia kila mtu, lakini anazungumzia kuhusu kwenda kwenye vilindi. Kwenye vilindi kuna watu ambao ni unchurched. Kuna watu ambao hawaendi kabisa kanisani. Kama tumepokea upendo kwa Kristo, yuko ambaye amekufa msalabani kwa ajili yetu sisi, lazima upendo huu tu extend kwa wengine. Yaani tuna kila sababu ya kuonyesha upendo huu ambao tumeupokea sisi kwa Kristo kwa watu wengine. Kuna nguvu ambayo inahangaika sana kuwapeleka watu mahali pabaya, na inahangaika kweli. Kama watu waliopata neema ya Mungu wasipoamua wakachukua hatua, wasipoamua wakajituma, wasipoamua kusacrifice kama alivyo sacrifice Peter. Haikujalisha alikuwa amechoka kiasi gani, haikujalisha alikuwa amekata tamaa kwa kazi aliyoifanya usiku mzima kiasi gani, haikujalisha Yesu alikuwa anamwambia aweke boti pale ahudumie watu wengine na sio yeye. Haikujalisha kwamba anamwambia afanye kazi ile ile ambayo ameifanya kwa siku mzima na hakupata kitu, lakini alikuwa ni mtii, alikuwa ni mnyenyekevu, alikuwa ni mvumilivu, alikuwa ni mtu wa kujitoa. Kilichotokea, walipata baraka ya ajabu sana, walipata samaki wengi sana. Kwa nini? Kwa sababu ya utii. Ndugu yangu ambaye Mungu amekupa neema ya kuwepo madhabahuni hapa siku ya leo, inawezekana kabisa ana sababu kwa ajili yako wewe na wala si mtu mwingine. Ni kwa ajili yako wewe peke yako, kwa ajili ya ufalme wake. Ingekuwa ni kwa ajili hiyo, angeweza kuambia wengi sana. Mungu ana uwezo na watu wengi sana. Maisha yetu yako mikononi mwa Mungu. Maisha yetu yako mikononi mwa Mungu. Tukitambua uweza alionao Mungu na upendo alionao na thamani ambayo anatuangalia sisi, tutamheshimu Mungu. Tutamheshimu Mungu katika kila maeneo. Lakini dunia sasa hivi inawasonga watu vibaya sana. Dunia inawayawaya. Dunia inawafanya watu wapende mambo ya duniani. Inawafanya, inawavuta sana watu. Inawavuta sana, inawaondoa kabisa mbali na Mungu. Lakini mimi nasema Injili itahubiriwa mpaka siku ya mwisho. Mpaka siku ya mwisho, na hakuna hata mmoja atakayekuwa na sababu. Hamna kitu kizuri kama kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako. Kitu kikubwa ni kwamba kila utakapoishi kuna Roho wa Mungu ambaye anaishi ndani yako atakayekuelekeza kuenenda katika njia uipasayo kuiendea. Hautakaa na hasira usiku mzima, hautakaa na chuki hata mara moja, bali utakuwa ni mtu ambaye unatafuta suluhu wakati wote. Mungu anataka tumtumikie katika kusudi lake, na kusudi lake ni watu wengi as much as possible waingie katika ufalme wake. Jaribu kuangalia ndugu zako unawapenda, tufike mahali kama alivyokuwa akiongea Lazaro, anasema yuko upande wa pili ambako kuna moto mkali na kuna shida, ambako alikuwa Lazaro anawaona wale walioko huko, huyo tajiri analalamika sana, lakini tajiri anataka aende upande wa pili, anamwambia haiwezekani kwa sababu kuna shimo kubwa sana katikati yetu. Hebu imagine kwamba ndugu yako anakuwa katika hali hiyo. Hiyo ndio mauti ya kweli, mauti ya milele, mateso ya milele.
Tusingependa hata mmoja wala ndugu yetu, rafiki zetu waingie katika hiyo hali. Ndugu zangu, unapofanya uinjilisti unafanya kwa Bwana Yesu. Mtu mmoja, Biblia inasema mahali ambapo mbingu ina shut down, vitu vyote vinasimama, ni pale ambapo mwenye dhambi mmoja anapogeuka na kumrudia Mungu. Kila kitu kinasimama. Mbingu inashangilia, malaika wote wanashangilia. Kazi ya uinjilisti ni kazi moja ya msingi sana kwenye maisha yetu, na Mungu ametuahidi kwamba atakuwa pamoja na sisi. Hatuwezi kuifanya kazi hii tukiwa peke yetu, bali tunaifanya kwa kuwezeshwa na yeye. Namshukuru Mungu sana tena sana. Mtu mwingine anaweza asielewe kwa nini, kwa sababu namshukuru kwamba kanisa limeanza sasa kwenye msingi ambao ndio unatupeleka mahali tunapoenda. Ndani ya moyo wangu ninamshukuru Mungu sana sana tena sana. Kwa nini? Kwa sababu napenda watu waende mbinguni. Yaani hiyo ndio sababu kubwa ya mimi kumtumikia Mungu. Kama watu hawaendi mbinguni, sina sababu ya kuifanya hii kazi. Nimepewa nafasi ya kuishi hapa duniani, na ninasema nimepewa kwa sababu madaktari wao walishindwa. Ndio maana ninasema nimepewa nafasi ya kuishi ili niwaelekeze watu mbinguni. Na mimi ninasema na nitasema kweli, haijalishi kwa mazingira gani, ili watu waende mbinguni. Takwenda kuomba. Kama unaweza kusimama kwa miguu yako, itakuwa ni jambo jema. Sitamwita mtu.